Vodacom, kazi ni kwako.
Mwanza walikuwa hawana shopping mall, wakaijenga ya kwao inaitwa Rock City Shopping Mall. Sasa basi, good news, baada ya kuona lile jengo limezungushiwa fensi kwa muda mrefu halijafunguliwa, finishings walishafanya.
Asante sana. Naitwa Joseph Alex Mlinzi, ni katibu wa kampuni ya Mwanza City Commercial Complex Company Limited, kampuni ambayo imejenga na inamiliki shopping mall ya kisasa kabisa Afrika Mashariki na Kati inayofahamika kama Rock City Shopping Mall. Kwanza labda ni register masikitiko yangu. Rock City Shopping Mall ni shopping mall ambayo ni kali zaidi ya shopping mall nyingine yoyote ile. Ukija kuilinganisha na Mlimani City, Mlimani City kwetu inaingia mara mbili. Ukiangalia ile ya Kenya inaingia mara moja na nusu. Ukiingilia Uganda inaingia mara moja na nusu pia. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo tuna kitu ambacho ni kizuri. Rock City Shopping Mall kwa siku ya kesho na kesho kutwa tunafanya utambulisho rasmi, sio uzinduzi. Uzinduzi huu utafanywa kwa utaratibu unaoeleweka ambao itakuwa ni kitu very formal. Lakini kesho tunaitambulisha rasmi kwa wananchi wa jiji la Mwanza na Watanzania wote na wageni wote popote pale walipo. Wa jiji la Mwanza, wageni mbalimbali wamekuwa wakipita katika maeneo haya, wanaona shughuli zinazofanyika pale ni shughuli za ujenzi. Ujenzi umekamilika na wapangaji tayari wameshaweka vifaa vyao mle ndani. Sasa tumeona kama ni bibi harusi tayari amekamilika, watu wanapojiandaa na sherehe za Christmas na mwaka mpya. Kwa hiyo tumeshirikiana na watu tofauti tofauti kutambulisha, ambao ni wapangaji wetu, kuitambulisha Rock City Shopping Mall kwa wakazi. Kwa hiyo utakuwa na shughuli mbalimbali. Kwa hiyo mtu anaweza akaja kuanzia saa 4 tunapofungua akaondoka saa 4 usiku akiwa ameburudika. Hii ndio Rock City Shopping Mall, tunafanyia utambulisho wake, lakini baadaye tutawataarifu ni lini hasa ambapo tutafanya uzinduzi. Kwa hiyo Jumatatu, Jumanne na siku zinazoendelea watu wako huru kuingia kufanya manunuzi, watu wako huru kuja kufanya biashara pia.